Ni aibu gani?
Fungua hii simu.
Mbona unakasirisha?
Kama hutaki kupeana simu basi mimi niende niwaachanisha hapa. Ngoja, alikuwa cho.
Shika mambo yako sitaki.
Shika.
Sasa ni aibu gani?
Fungua hii simu.
Namba ya Kikuyu hutaki.
Sitaki mambo ya Wakikuyu tu.
Na ukipata ni mwingine Mkikuyu.
Kwanza ni maji maji.
Yeah.
Mimi ni maji maji tu.
Na unaniongelesha aje kama mimi ni walika yako wewe? Yaani unaita msichana wangu maji maji na unakuja hapa kuomba msamaha. Kwani unataka kupeleka maji maji kwako? Siende ukatafuta wenye wako dry na huko.
Ulijuaje mimi ni maji maji?
Alisema eti yeye ni
Hebu amka utoke, hebu toka kwangu nyang'aui. Unaita msichana wangu maji maji. Hebu toka. Umesikia wapi ni maji maji?
I don't want peace. I want problems always.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu mnajua ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza kufika huku, make sure umeweza kusubscribe. Mnajua nani? Njeri. Mmekuwa mnaona Njeri wa Canada, Njeri, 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 watu wengine wanaume pia saizi wanataka Njeri. Na niko kwa Mama Njeri. Ni hivyo ni Mama Njeri, wewe ni Mama Njeri, si ndio?
Eh, mimi ni Mama Njeri.
Na Mama Njeri ni Wanjeri. Wanjeri ni nini?
Sasa Wanjeri, unaweza niita Wanjeri.
Wanjeri.
Yeah.
Niko kwa Wanjeri, yani kwa Mama Njeri. Nimekuja na hii kijana ambaye anaitwa Geoffrey Aranga. Alisema anaitwa Geoffrey Aranga. Au sio?
Eh, ni Geoffrey Aranga.
Unaweza songea hapo bro. Nisi struggle at least leo umefika kwa mama mkwe. Ukuwe na heshima, pia yeye ndiye akuheshimu. Mama, niko na huyu ndio kijana ambaye amekuwa mtu wa Njeri, ndio huyu.
Yeah.
Amekuja ameniambia nikuje nimfikishe muongee naye.
Hebu rudia hiyo statement.
Ni boyfriend ya Njeri.
Sijaielewa. Boyfriend ya Njeri.
Akikuwa Canada ndiye alikuwa anatumia pesa I invest.
Oh. Ah, ule kijana jangili mwenye ameimbia Njeri. Okay, ni huyo. Na unapata guts za kumleta kwangu?
Ni venye ameniambia amenyoa vizuri akaniambia nimlete.
Kunyoa ni kusema nini hiyo sasa? Wewe kijana.
Juu ndio ulinipigia simu akaniambia anakaa mwizi muuaji.
Okay, of course hata nilikuwa naogopa asiniwaziwe msichana wangu. Pesa umekula umemaliza, sasa umeona ufikishe miguu yako kwangu.
Kwanza pole mama. Nikuja tu kuomba msamaha tu yenyewe. Si ati nimekula. Kila kitu tu nimefanya. Sasa kwanza ndio nimekuja tu. At least ufuatilie tu uone tu venye itakuwa tu. Usinichukie tu bure tu. Kila kitu iko sawa, chakula kitu. Naomba tu nisamee mama. Hivyo tu ndio nimekuja.
Na kwani unaongea na uoga mingi hivyo?
Sasa mama, sitaelezea tu yote. Sio hata mimi mwenyewe naogopa tu sana. Naogopa tu. Naomba msamaha.
Ah, unaogopa juu Njeri alikwambia mamake anakulanga watu, si ndio? Ndio unaogopa.
Hajawahi niambia kama mnakula watu.
Sasa umekuja kufanya nini? Imekuleta? Juu hata sielewi kenye kimekuleta. Umeleta na nini?
Si mama, nimekuja kukusalimia kwani nimefanya vibaya tu.
Umekuja kunisalimia mikono tupu kwanza.
Nimekuja.
Na Maria mchana wangu umekula yote. Ha? Hebu kwanza niite Njeri. Hebu kuja kwanza unielezee huyu ni nani?
Njeri yako?
Ako tu bedroom.
Njeri!
Hebu kuja.
Oh.
Najua ulikuwa na pesa hata nguo kuweza kununua. Hiyo pesa yote ulikuwa unatumiwa.
Si mama, nguo si nimevaa. Mama nataka nivae aje.
Eh?
Ala. Dada. Mama mkaribisha.
Unamjua huyu?
Mama mkaribisha.
Si amekuja na nani? Na Silver.
Silver.
Nimefungua mlango, si unamjua. Nimefungua mlango.
Sikatai namjua lakini lazima ningemsikiza kwanza. But hata najiuliza ile pesa yote ulikuwa unamtumia huyu mtu surely. Hata nguo, hata kuvaa ni shida. But hebu tumsikize. Hebu tumsikize Milian.
Ongeni.
Eh? Unaweza kumfikiria?
Si ni boyfriend yako?
Na mimi nakuheshimu, mimi si best si chali yangu mimi. Si chali yangu.
So lakini ndio amekama, hebu tumsikize.
Eh. Njeri ni kama hataki hakutaka nikuje naye.
Okay, hebu nimsikize juu amekuja. Unajua mimi ni mzazi. Nisisikize msichana yangu.
Hebu niwasikize wote wawili. Nitasikiza side zote mbili. Juu you know the young couples lazima uwasikize kama mzazi. Lakini hebu nikwambie we kijana, nikipata uko na skado yoyote, kama kuna kitu tumefanyia my daughter, utanitambua. Utajua mi ni Wanyeri. Sawa? Sawa. Sasa hivyo unanyamaza hapo ukijifanya horijo. Wewe. Njeri, hebu tupe chepea wageni chai wakunywe.
Nyumbani ni Nyeri?
Yeah.
Eh?
Watu watatu.
Wewe pia watu chai.
Umpei?
Hata yeye mpe.
Najua mimi nimekuwa Nyeri. Mukuroine.
Oh, that's our home area. Yeah.
Najua hapo. Nimekuwa hapo muda mrefu hapo. Dedan Kimathi University.
Yeah.
Hapo nilisoma 1 year.
Mwana yuko okay. Even my brother alisomea huko, alipata degree yake huko.
Huko. Oh.
Yeah.
Ndio nikapiga transfer nikakuja KU.
Okay.
Sasa wakisema KU ina masomo, huko ndo ni.
Ah. Ah, KU nasikianga ni Mapenzi University.
Kwa hiyo nilisoma huko.
Ulisomea huko? Oh. So hata maybe uko na degree ya umapenzi.
Mimi niko na degree ya kusaidia wenye mapenzi na tesa.
Oh.
Tena wenye anasaidia msichana.
Kama sasa hata sijui anaitwa aje huyo. Alafu hebu nikuulize. Okay.
Huyu anaita
Unaitwa aje?
Geoffrey.
Geoffrey. Wewe ni mkabila gani?
Ni Mkisii.
Ni Mkisii.
ni Mkisii.
Njeri. Ulizunguka Kenya mzima ukapata Wakisii? Eh?
Mami, mapenzi ina kabila.
Eh, sasa utakuwa miwa na mandizi. Eh?
Amesema
Hey, ile masomo yote nilikupea ukapeleke Wakisii, si ndio? Kwani hakukuwa wanaume?
Mami, mapenzi ina kabila.
Hata kama ina kabila Wakisii nayo hiyo bloodline, ai. Ni sawa tu.
kwa hiyo Wakisii ni wabaya.
Sisemi ni wabaya lakini wengine eh. Sasa utakuwa unapea mtoto wangu mandizi na miwa. Na wajukuu nao watakula nini?
Sasa ni protein.
Miwa ni protein.
Ni protein.
Miwa ni protein.
Alafu anapea protein.
Protein ni miwa ama ni mandizi? Eh?
Si ni hata huku kwetu wenyewe hakuna hiyo miwa yenye tunasema tu. Unajua ukisikia Kisii, si ati kila boma iko na hiyo miwa, iko na hiyo nini nini.
Okay. I see. Na sasa nikuulize, umeoa?
Ah, sijawahi oa. Lakini niko na mipango na msichana wako tu.
Ndio chai yako, director.
Sasa ulikuwa unataka kuwa Njeri?
Director amepewa chai yako hapo. Na hii ni ya
Yako na mazi.
Hata yeye mpe. Unajua kikwetu tunasemanga mgeni ni kama mto. So hata yeye mpe. Hata kama amekukosea aje, mpe. Kesho atakula hapa kwetu. Mpe na usimuroge.
Ampe tu.
Mpe tu. Anaka kwanza anakaa njaa, unafaa umpikie ugali.
Ashibe.
Akure, ashibe.
Kama uji.
Hata kama uji, kwani hapa ni kwako uitishe uji?
Pole pole pole.
Tadabu hauna.
Sa.
Unataka uji kwako.
Anataka uji hapa ni kwake.
Anajipanga. Anajipanga.
Hapa ni kwako uitishe uji. Ti kama uji.
Unapenda uji sana, uji. Unataka uji ama uji?
Uji.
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 Aki Njeri huwezi pea mama.
Acha akunywe.
Leta kikombe yenye iko na.
Si kikombe itakunywa chai mama, acha tu akunywe.
Hapana, acha madharau. Acha madharau. I'm your mother. Ebu mpe kikombe iko na maana. Maybe mkipendana ulikuwa unamfanyia hiyo madharau ama sasa ndio mmeona madharau.
Wewe acha kushughulika tu, pole ingie kwa tumbo tu. Kitu ya maana tu.
Nyamaza. Nikiongea sitakai kuona mtu anaongea. Mpe kikombe iko na adabu. Sitaki aende kwa akisema Wakikuyu ni wabaya.
Sishasema.
Alisema Wakikuyu ni wabaya?
Sasa sina uwaji.
Oh, tumeua wangapi bro? Kijana tumeua wangapi?
Ah, hamjaua tu.
Na umepata guts za kukuja ukijua sisi ni wauaji. Sasa uko kichinjio.
Sasa tukule kwanza sasa.
Uko njaa, unasikia njaa?
Mpee kachai tafadhali, akoja. Ana kazi kama ako siku 3 hivi.
Ama ufanye aje Njeri umpatishie ya madhe asiseme aende kusema tu imemuuma. Mpe ya madhe achukue hii.
Mpe hiyo ya. Aseme umemloga.
Msema umemroga. Si ndio simefanya vizuri?
Hapo umefanya vizuri. Uko sawa.
Asiende ama aende kudanganya tima amenipea sumu.
Sijui nini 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 nini. Najua mnasikia anasema Wakikuyu ni wauaji. Wakikuyu si wauaji.
Ni wazuri. Hata angekuwa hata kukuua.
Sasa ningekuwa nimekuosha na hii chai. Yeah.
Ndio tuanze sasa. Ama kuna maombi mama madhe.
Sawa. Umeombea hii chai? Wewe msichana umeombea chai?
Unaweza tuombea Njeri? Atuombee, aiombee chai.
Ombea chai.
Kind everlasting Master, we humble thy presence this moment, my God. Seeing the gift for the gift that is on the table, my God. As we take it, bless it. In Jesus' name we pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen.
Amen.
Karibu chai.
Kwani Mkatoliki ni mbona unafanya hivi? Wewe umefanya Njeri wako amecheka.
Mimi nakuwa Mkatoliki tu. Hata yeye mwenyewe anajua.
Unajua?
Wewe jua.
Oh.
Karibuni chai.
Chofre ya ranga. Mimi nafanya kama watoto wadogo. Unajua kuna vitu hatukupitia.
Okay. Geoffrey, umeniambia kwenu ni Kisii. Ni Kisii pande gani?
Keroka. Kama unasikia.
Keroka.
Sehemu inaitwa Kenyenya. Kenyenya Getengereiri. Si ndio?
Nasikianga huko.
Getengereiri karibu na Matiang'i.
Ngusipatengele hiyo. Karibu wa Fred Matiang'i hapo. Boss.
Ukiwa Keroka alinielezea ukiwa Keroka unaingia njia ya Metamajwa.
Okay.
Kama ulikuwa unanidanganya.
Ni hivyo tu.
Ni hivyo tu. Kenyenya. Huyu ni mtu wa nyumbani kwenu huko. Ni shemeji yako huyo.
Unakaa mhypocrite. Venye unakaa mtu very hypocrite.
Ni kweli mimi sina mambo tu nini. Mimi sina story mingi tu
Haujifanyi.
sijifanyi. Ni ujana tu lakini
Uchana ni moshi.
naona nitaumia tu nini. Lazima niongee na wewe.
Ni uchana.
Ni ujana tu kidogo lakini naona utani waste. Acha nikuje.
Uchana itakuwest.
Ni ujana itani waste tu. Acha tu nikuje niongee na mama nione kama anaweza tu nisamee macho.
Okay. Sasa ni nini unataka haswa tuongelee?
Juu ya huyu msichana wako Njeri tu.
Msichana wangu amefanya nini?
Ni girlfriend. Kwa nataka tu ni three sasa ni kujulishe ndio uweze kutufungua tu. Sasa ataenda tu Canada tuende na yeye pamoja tu.
Okay. Na okay, umekuja kunijulisha na umefanya vizuri. Kwani kuna nini mmekosana ama kuna argument mko nazo ama kutokuelewana ama nini?
Chua vile ako mrembo hivi. Kila mtu anamtaka, kila mwanaume anamtaka. Sasa kuna zingine sasa si kukosea.
So nilikosea kuzaa msichana mrembo?
Wewe ulifanya vizuri. Hata ndio maana imefanya at least umeniona tu saizi tu. Hii ni baraka tu. Hii ni baraka tu umeleta kwa boma.
Wewe ni baraka.
Sasa wewe ndiye baraka ama ni
Ama ni msichana wake?
Kwa si kitu ya kawaida. Lakini kama si yeye wewe ungeniona hapa. Sasa hiyo ni baraka tu, nimewaletea baraka.
umetuletea baraka? Umetuletea baraka. Na umekuja mkono tupu. Hata sijaiona mtu anaenda kwa mother-in-law mkono tupu surely.
Na amekuja kunywa chai ya free.
Na anaitisha uji.
Uchi. Hata si uji, uchi.
Uchi.
Sasa Njeri yako ni panga.
Na nini na pesa ama? Yeye ndiye anakupeanga pesa.
Si lazima tu nini, si pesa nini.
Hakukupea pesa.
Sasa mama, si hata mali nitalipa tu nini. Kuriri.
Okay, sasa ulikuwa unataka tuongelelee mko na misunderstanding ama?
Sasa cho wakati tu alikuja,
Ulimwendea airport.
wakati nilimwendea tu airport.
Mimi Njeri Sikuwa nimejuana na Njeri, acha niongee juu naona anaficha maneno ingine.
So
Njeri alikuwa ananiona kazi yangu mimi nafanyanga kwa na YouTube loyalty test, nasafisha naangalia wapenzi ambao wapenda nao.
Yeah.
Hata kesho kutwa kuna mwingine anatoka Europe na nafaa nimwende na mpenzi wake tuangalie simu yake kama anapenda.
Yeah.
Sikuwa na anakaa na mtu ambaye ako na watu wengi. Njeri akanipigia simu, tuliongea naye kama wiki moja wiki mbili hivi. Akaniambia, akanipanga siku anakuja. Ndio akaniambia niende na huyu kijana, nikampigia nimwambia mpenzi wako ameniambia nikupeleke airport, nikamtrick nikamdanganya uende kumchukua. Sasa ndio kufika airport tukamgeuka, akaona mambo ni tofauti. Akaona anaomba simu yake, akasema simu imezima. Tukifika akasema apeacha bagi kwa gari, kuna power bank, achaji simu, akatoroka, akarusha bagi hapo chini. Alikuwa amenunua maua ngapi? Alikuwa amenunua maua. Walikuwa wamesema ni ya 10 bob, watu walikuwa na watch.
Hiyo mawe hata ukiangalia vizuri, si mawe ya kawaida tu, ni 299 tu.
Alafu maua hujampea kwa nini? Ama kumnunulia maua? Ama ni dance mimi nimpe?
Eka pin. Chana maua, eka pin.
Sipepe uchukue maua kwanza. Siachukue maua kwanza.
Thanks. Eka pin.
Amesema thanks.
Eka pin.
Pia nitaweka ni vile imeisha moto.
Eka pin Said.
Sitaenda kwa nyumba.
Watu wabishana.
Si kitu ingine, si kitu ya kawaida tu ya mawe.
Sige. 299,000 ama
Unajua,
Shillings.
299 bob.
Shillings.
okay.
Ilikuwa ya white.
Uko na guts za kukuja kuniambia niongeleshe msichana wangu, lakini kwa airport ulipotea.
Nipe bag yangu.
Acha nikusaidie.
Umechoka?
Nimechoka na unakaa kunipea stress surely. Mbona hufungui simu?
Sisi tetea ujinga by the way.
Hey, Geoffrey.
Ameenda.
Ulimwacha kwa airport. Eh? Na unasema ati wanaume wengine wanamtaka. Kwa nini ulipotea? Kwa sababu you are not a man. Eh? Kama ungekuwa mwanaume ungepotea, ungempea simu. Na hiyo simu iko wapi?
Simu yeye ndiye ako nayo tu.
Kwani anakuwekea simu yako? Si simu ni personal.
Nilimnyang'anya.
Sasa ni aibu gani?
Fungua hii simu. Fungua hii simu.
Amechukua simu na ameenda. Njeri. Njeri. Alimnyang'anya simu.
Ulinyang'anywa simu. Kwa nini?
Si hata kunyang'anya tu ndio.
Unajua kuna vitu wewe unaendelea unaenda hivi, unanipeleka hivi hivi.
Nimemwambia tu niweke.
Hebu nikwambie nikichemka utatoka. Hii sitakuongelelea, utatoka. The first thing, msichana wangu uliacha kwa airport. Si nilikuwa ulimwachia nani? The second thing, ulinyang'anywa simu. Sasa kwa nini ulinyang'anywa simu? Kwa nini ulinyang'anywa simu?
Ndio tumekuja kuongelelea sasa hiyo story tu.
Sawa weke. Na hiyo simu iko wapi?
Hizo vitu vingine.
Marian, hebu leta hiyo simu.
Si ndio?
Alimnyang'anya juu
Njeri, nipe hiyo simu.
alipata ako na makosa mingi.
Ni nyang'ao.
Fisi. Hii ni fisi.
Ni fisi. Tutatafuta nini? Game park tumpeleke.
Tumpeleke huko afungiwe. Alafu aliongea ambaye tu Wakikuyu ni wauaji. Nataka akwambie ameua wangapi, mimi sikupenda.
Simu yako ndio hii.
Alafu alitusi Njeri vibaya.
Okay, ma'am. Mlikosania nini na huyu boyfriend wako? Najua sasa mnaniingiza kwa mambo sifai kukua kwa sababu mkipendana, simu yake ndio hii.
Simu yako ndio hii.
Inakaa hapa sasa ni mimi niko nayo.
Sasa. Haina shida.
Tena unataka kuchukua?
Si kuchukua nani ni kunini.
Ama unataka uchukue utoroke, nikupe utoroke.
Sema mnaweza toroka aje na nimekuja mpaka hapo kwa vile nakuheshimu tu.
Unaniheshimu saa hii. Nikuulize Njeri. Okay, nimezoea kumuita Milian, sijazoea kumuita Njeri. Njeri, mlikosania nini na huyu? Misunderstandings zinaingilia wapi? Juu hata kuna wakati nakumbuka ukiniambia, oh, my boyfriend, my man, my man. Sijui mmepata hizi my man wapi?
Unacheat.
Anakucheat.
Si tu kucheat, cheat sana.
Sina mtu mmoja.
Oh, na mmepimwa. Mmepimwa.
Hatujafanya kitu na yeye sasa.
Ulijuaje mimi ni maji maji?
Songa hivi Njeri, songa hivi.
Ati?
Ulijuaje mimi ni maji maji?
Alisema eti yeye ni
Ebu amka utoke, ebu toka kwangu nyang'aui. Unaita mchana wangu maji maji. Ebu toka. Umesikia wapi buni maji maji? Eh? Nani alikuambia uko unaita mchana wangu? Toka na usiwahi kuja kwangu tena. Nyang'ao wewe.
Usiwahi fika kwangu tena hata ukanyagisha hiyo miguu zako kwangu.
Yaani kuja tuongee kidogo tu.
Si nimesema aende.
Kuja tuongee kidogo tu. Dakika moja tu.
Anasema niongee kidogo na yeye.
Endeni na huko mkaongee.
Na yeye, mama. Unasemaje?
Hapana, ulinileta nini? Ilikuwa ni setup ama nini?
Hii si setup. Si setup bro.
Ati anakuita na unakubali mwanaume akuite hivyo. Sasa hii ni nini? Hii ni nini uliniletea huku? Hii ni nini? Hiyo ni nini? Surely.
Ni vile roho iliona.
Hmm?
Vile roho iliona.
Roho inaona takataka kama hiyo.
Hata amesema
Si nimesema usirudi huku wewe. Nini unataka?
hata anatengeneza curtain vizuri.
Kama ni kwake. Hebu keti hapo.
Simama nisamehe.
Hebu amka, sitaki hizo magoti zako, amka.
Si nisamee tu mama kidogo tu.
Amka. Nimekwambia amka.
Si ni msamaha tu mama.
Nitakuwekelea kofi.
Siamke.
Amka.
Sisi watu tupige makofi, si watu tupige magoti.
Amka. Mimi si Mungu nipigie magoti.
Si mama, hata wewe umesaa vijana tu.
Vijana wa gani? Nani amekwambia nimezaa vijana? Na unaniongelesha aje kama mimi ni walika yako wewe? Yaani unaita msichana wangu maji maji na unakuja hapa kuomba msamaha. Kwani unataka kupeleka maji maji kwako? Si uende ukatafuta wenye wako dry na huko.
Unajua mama, angalia kidogo tu.
Kwani wewe umeniletea hii ng'ombe juu hii ni kama ng'ombe?
Kaa huko ongelesha mama ukiwa mbali huko ndio akusikilize, hata kumkaribia.
Unajua nikisema
Kaa huko mwisho kabisa. Nijaribu.
Unajua hii ni kama kwani umeleta hii ng'ombe kwangu?
unajua si
Kaa huko nijaribu kuongelea kiki imekwanza, nyamaza mama arudi chini. Songa huko tu, songa kando mbali kabisa. Songa kwa kona. Hapo. Tulia tu kwanza. Ndio at least akuwe sawa. Najua wewe unaongea vibaya, unatusi msichana wake.
Unanimtuza alafu unasema tunaua. Tunaua nani?
pole, hamjaniua, pole tu.
Hata unafaa ukuwe umeuawa.
Unajua nikisema tu maji maji haimaanishi ati yeye mwenyewe ni maji maji.
Na unarudia hiyo kitu, unarudia.
Si ati
Hiyo kitu unairudia. Unarudia hiyo kitu. Eh? Unarudia hiyo kitu. Hmm? We hata wewe sijui we ni nani wewe.
Mkisii kweli.
Wewe ni Mkisii ng'ombe. Nadhani wa Kisii wako na akili kumbe hauna.
Anaharibia Wakisii jina huyo.
Unakaa ile, unakaa maji maji ya miwa wewe. Matoke wewe.
Nasema ni protein miwa.
Tena huyu unijui wewe.
Inafaa bro, unaongelesha mzazi vizuri kwa heshima.
Sasa nakuja kwanza hata heshima hauna.
Siku
Tunasema msichana wangu ni kama umbwa, ni kama maji maji. Wewe. Ha? Umeizaa mtoto ujue mtoto maana ya mtoto? Eh? Na wewe ulitembea Kenya mzima ukaona hii ng'ombe hii.
si.
Ng'ombe hata ijui kuongelesha mzazi. Sasa hiyo unaweza pelekea wazee. Sasa huyu pombe yako umemwaga yote. Hii ni ng'ombe. Hapa huna mtu utazaa watoto wanakaa tu vichokora. Hata una akili hata wewe. Unamwaga pesa yako kwa mtu kama ule. Surely. Si hata beta ungesaidia shokola. Wenye wanaokota kwa pipa wasaidike kushinda kusaidia mtu kama huyu. We. Hebu kwanza niwaache. Nitakuja baadaye. Nione kama nitakuja kusikiza hii nyang'au. Juu nasikia tu ni bonge kofi.
acha tujaribu kuongea na Njeri, tuone Njeri. Unajua cha mama akae kando kidogo tuongee na wewe. Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe eh. Kuja na part 2 tuone kama mama atakuwa amerudi chini. Unajua kijana anaongea mbaya na ako kwa wenyewe. Kati tuanze na kati kwanza niongee na Njeri bila kamera. Niongee na Njeri. Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante.